Cha pili inapoteza na ikiwezekana tunapoteza pia na matokeo. Ukiangalia uwanja wa Taifa pale, Mungu alitusaidia kusema ukweli. Mungu alitusaidia, hatuwezi kuongea unafiki. Tulipoteza kabisa, tulikata moto kipindi cha pili, penati kipa katubeba.
Akatoa kama
Ya, sawa, Kamara alienda vizuri, si ndio? Lakini tuna tatizo la kipindi cha pili kupoteza pumzi. Tunakata pumzi timu yetu. Yaani mimi nasimamaga kwenye ukweli.
Mimi nakuelewa.
Nasimamaga kwenye kweli, kwenye kusifia na sifia, kwenye kushabikia na shabikia, kwenye ukweli, kwa sababu kweli unamweka mtu huru.
Yeah.
Mimi situmiki.
Mimi nakuelewa.
Situmiki.
Na una mpira unaojua.
Na mpira naujua pia. Kipindi cha pili tunakata moto na kama hivi tunapoteza matokeo. Ukiangalia magoli yale ya magoli ya kawaida sana tunafungwa kipindi cha pili. Pin pin kama tunafungwa goli anakaa anashangaa tunafungwa. Kiukweli benchi la ufundi jitathmini.
Kipindi cha pili.
Kipindi cha pili kwa nini tunapoteza?
Cha kwanza mko vizuri.
Tuko vizuri tena timu inacheza vizuri.
Inapanda.
Inapanda vizuri, tuna press, ukiangalia unaweza ukasema Bayern. Lakini kipindi cha pili tunarudi kule kule kwa Yanga.
Kama watani zenu vile. Unadhani Mandala, wewe unapoangalia timu za Tanzania sasa zimekuwa ni kama vile zinajitafuta, huo ndio ukweli. Na mechi nakumbuka hata interview ya mwisho ulisema kwamba Simba na Yanga zote haziko vizuri. Shida ni nini?
Hatuna tofauti mkubwa, japo Yanga ametuacha kidogo gap kwenye ubaya. Yanga amezidi wabaya kweli. Hauwezi kuisifia Yanga kwa sababu tumepoteza mechi tatu mfululizo, imeshinda moja kashifungwa tena. Sisi Simba tunashinda mechi saba, lakini hizo mechi saba tunashinda, ukiangalia tunakata moto kipindi cha pili. Pia unaweza kusema mpira pia bahati. Inawezekana pia msimu huu tuna bahati upande wetu sisi. Kwa msimu huu hapa, si ndio? Bahati upande wetu sisi. Lakini uzuri wa timu yangu naiona kabisa huu msimu tutafanya vizuri na tutapata matokeo mazuri ndani ya msimu huu. Si ndio? Kiukweli timu yangu, kocha akae chini, akae na benchi la ufundi, aangalie matatizo yalipo, tuangalie kipindi cha pili kwa nini tunapoteza mipira na timu inafanya vibaya kipindi cha pili. Huo ndio ukweli usiopingika.
Sasa ukiangalia pia kipindi cha pili umezungumza pia baadhi ya wachezaji. Mchezaji gani ambaye pia unaona kuna namna kama vile anakwamisha timu namna anapopossess mpira labda?
Kwanza leo nikimwangalia Kapombe leo kwa kweli da. Sawa alicheza vizuri, lakini ukiangalia Kapombe kuna muda anapoteza mipira, hata pasi zake za mwisho sizielewi. Kiukweli kabisa Kapombe, si ndio? Timu inacheza vizuri, lakini ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wanaifelisha timu, si ndio? Unajua najitahidi kumuelewa kocha wa Simba anavyomwanzisha Debora Fernandes bench. Najitahidi kumuelewa kwa nini? Kwa sababu nagundua kitu. Debora Fernandes ni mzuri sana timu ikiwa inafanya nini? Inakaba au timu ikiwa inapoteza mipira, si ndio? Unamuona kabisa ana umuhimu, si ndio? Lakini timu ikiwa inahitaji kushambulia, Debora Fernandes sio mzuri. Ndio maana tunamwanzisha Ngoma kwa sababu pesa zake za mwisho zinafika.
Zinafika kweli.
Ndio tofauti wao.
Wewe unajua mpira mwana.
Mpira mimi ni kocha. Kila siku naongea mimi kutoa ushabiki, mimi kocha.
Kwa hiyo Debora anakaa benchi kwa sababu kwenye timu ikitaka kushambulia yeye anakuwa si sana, ila timu ikitaka kukaba yuko vizuri.
Kukaba yuko vizuri. Yaani Debora timu ilikuwa sio kukaba. Timu ilikuwa inapoteza mipira. Ndio uzuri wa Debora unapokuja. Ila uzuri wa Ngoma, timu ikiwepo ina press, pasi zake za mwisho zinafanya nini? Zinafika. Lazima tujue mpira. Inafika kipindi tunaweka ushabiki pembeni, tunaongea mpira. Mimi ni muumini wa ukweli. Unapopitia ukocha lazima uongee vitu vilivyo nini? Vilivyonyooka. Kocha wangu wa Simba Sports akae na benchi la ufundi, akae na kocha wa viungo kwa ajili ya fitness ya timu.
Fadlu Davids
Kipindi cha pili ule moto tunaanza nao kipindi cha kwanza, tunaendelea nao kipindi cha pili ili tupate kikosi bora.
Mandala, ukiangalia lakini kwenye mashindano haya Simba anatakiwa kufika walau fainali kutokana na pengine na walichokifanya wapinzani wenu kipindi wanacheza mchezo huu. Na nyinyi ndio mnaonekana kabisa pengine ni moja ya timu kubwa huku. Kuna RS Berkane, Zamalek na nyinyi mnatajwa kama vigogo. Ukiangalia wenzenu kule kama wanaupeleka moto sasa. Ni nini kifanyike sasa, maboresho maeneo gani ambapo wewe kwa jicho la ukocha unaona hapo akifanya hivi Simba fainali inatakiwa, kwa sababu no doubt Simba ni bora kwenye mashindano haya, kirenki iko juu, lakini mnafikaje ambapo wenzenu ukiangalia Berkane anapata matokeo ugenini?
Kwanza kuna kitu tusijisaulishe jamani. Hiki kitu tusijisaulishe. Kumbukeni Simba ni kikosi kipya. Msikisahau iko kitu. Kwa hiyo mtu unapokuwa na kikosi kipya lazima uanze kujitafuta kwa ajili ya kufanya nini? Kujiweka sawa kwenye position. Timu yangu naamini tunajiweka vizuri, tuna wachezaji wazuri, na ndio maana isi benchi la ufundi Wakae na kocha wa viungo waangalie fitness ya wachezaji kipindi cha pili, tusipoteze matokeo kama hivi. Naamini Simba tuna kikosi kizuri. Na umeongea swala zuri sana, Simba ni timu kubwa au giant katika bara letu la Afrika. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo tunapoongelea ukubwa wetu ndo kama vile leo tumepata goli ugenini. Timu ndogo haiwezi kupata goli ugenini.
Kweli. Hiyo kweli.
Timu ndogo haiwezi kupata goli ugenini.
Ugenini. Itazuia tu.
Kwa hiyo tunaona Simba inafunguka, inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo hata leo ukiangalia sana Simba tulikuwa tumecheza mpira mzuri, hata ball position tumeongoza ukiangalia. Lakini kama tunavyoongea tunakata moto kipindi cha pili, si ndio? Kwa hiyo lazima kocha wa Simba afocus na kocha wa viungo, tutafute balance football. Kuna kitu kinaitwa balance. Unaelewa balance?
Balance inakuwaje?
Yaani balance, tunaongelea team balance, maana yake mchezaji anaoanza na anaokuwa benchi the same. Kitaalamu sasa hiyo. Nisije nikakuumiza vitu vikubwa mdogo wangu.
Wewe sawa.
Kitaalamu. Yaani balance, mchezaji anaoanza na anaokaa benchi the same, si ndio?
Wako sawa.
Ukiangalia Simba sasa hivi tunajitahidi kucheza mpira wa electrical football. Ukiwa makini, huo mpira electrical football unaitwa mpira wa umeme mwingi.
Koje huo?
Electrical football, si ndio? Mpira wa umeme mwingi. Kwa hiyo lazima zipigwe zile compass pass, unazijua?
Zikoje?
Huwezi kuzijua wewe.
Hizo siwezi kujua kweli.
Hiyo ilipigwa leo moja tu. Moja tu ilipigwa na Kazai.
Ndo ile kwa goli.
Na goli alipiga nani Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ilipigwa compass pass. Kipa alijitahidi sana kufuata ule mpira, lakini huwezi kudaka mpira kwa pasi zile. Sisi wataalamu wa mambo ndo tunaojua. Kwa hiyo namuomba kocha sasa hivi akae na benchi la ufundi kwa utulivu, tupate kikosi chetu kizuri, tupate matokeo mazuri.
Basi.
Naiamini mimi timu yangu Simba msimu huu tunaoleta ubingwa wa Afrika.
Mandala.
Alafu kuna tofauti lazima ujue. Natoa elimu hii. Hii kauli inarudia si mara tatu.
Mara tatu.
Kuna timu mbovu. Lakini timu mbovu sio kama atafanya vibaya michezo yote. Umeona Yanga? Yanga ni mbovu. Mbovu sio mbovu kidogo, mbovu kweli. Lakini sio kama yote atafanya vibaya. Na ndio maana anashinda kama mchezo wa Namungo. Alafu kuna timu nzuri kama Simba. Sio kama muda wote itafanya vizuri, kuna mechi atapoteza kama ya leo. Ndio maana ya mpira. Kwa hiyo Simba ukiangalia michezo 7 yote kafanya nini? Kashinda. Leo kapoteza. Yanga michezo mitatu kafungwa, kashinda, kafungwa tena mchezo wa 4. Kwa hiyo hapo utapata tafsiri. Jamani, hatutaki ubaya huu msimu. Hatutaki nini?
Ubaya.
Ubaya. Na wasii rafiki zangu wanapoongea kuongea ukweli kwenye timu zao, waongee ukweli kama naongea mimi.
Kweli.
Kama timu mbovu ongea ukweli timu mbovu.
Warekebishe hapa.
Ili viongozi wapate changamoto. Lakini unaposifia ujinga, viongozi wanakuwa wapati nini?
Changamoto.
Changamoto. Hii ni elimu kwa mashabiki wa Yanga.
Ya kweli.
Mashabiki wa Yanga wanapenda kusifia ujinga. Timu inafanya vibaya akiwa anakuambia timu yetu nzuri, tumerogwa, tumerogwa. Ongea ukweli, timu kweli, timu yetu mbovu. Timu mbovu, shida hii, viongozi ukae makini, utengeneze kikosi.
Ina shida hii.
Ongea ukweli. Ili tupate nini? Tupate kitu bora. Mimi natamani siku moja Simba na Yanga tulete ubingwa wa Afrika. Natamani.
Bana, hiyo ndo anatamani. Asante sana Mandala.
Nashukuru.
Pamoja.
Simba.